Suala jingine, muulizaji anasema yeye ni mjamzito na huchafukwa na roho sana, na inabidi kila mara ateme mate. Kutokana na hivyo, hata anaposali ameweka kopo pembeni, anaposujudu kwanza hutema mate katika hilo kopo. Je, katika hali hii sala yake inakuwa inajuzu? Vile vile tunanabihisha tena, ndugu zangu Waislamu, huwezi ukasema kwamba je, sala inajuzu? Sala ni wajibu, sala ni faridha, hana budi mtu kusali, lakini inapasa aulize, je, sala yake inasihi katika hali kama hii? Na jawabu ni kwamba ikiwa mwanamke ana kichefuchefu au hata asiyekuwa katika ujauzito, anapokuwa na kichefuchefu na hana budi kusali, basi kama anaona kwamba hana budi kutema mate, haikukatazwa kutema mate. Na kwa hiyo ikiwa anasali nyumbani kwake, anaweza kuweka kopo pembeni, mkono wa shoto au kitambaa, ikawa anatema mate kila anapokuwa amedharurika kufanya hivyo, na sala yake itakuwa imesihi, kwa sababu hilo nalifanya kwa ajili ya kupata uwezo wa kusali, vinginevyo anaweza kutapika. Kwa hiyo madamu ni suala ambalo ni la dharura, ambalo linatengeneza sala yake, kwa maana anajaribu kuhifadhi sala yake, hilo linaruhusiwa, halina neno, anaweza kulifanya na sala yake itasihi, kwa sababu hana uwezo wa kujizuia na hilo. Na jambo linapokuwa mtu anashindwa kujizuia nalo kama hili, inakuwa hapana neno kulifanya katika sala. Wallahu.